Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho, na darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na leo kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tutaondokea katika aya ya 187. Anatuambia rahmatullahi alayhi Sheikh Muhammad Sabun, lamma dhakara ta'ala mawqifa almustahzi'in, alipotutajia Allah tabaraka wa taala nafasi ya wale makafiri wenye kumfanyia istihzai Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wenye kuifanyia istihzai da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhakara huna, Allah tabaraka wa taala anataja katika aya zilizo usoni petu tarafan min inadihim, anatutajia sehemu na ncha ncha ya jeuri zao na inadi zao, wastihizaihim, na kumfanyia kwao shere Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bisualihim rasula, kwa suala lao la kumuuliza Bwana Mtume an wakti qiyami saa, lini kitakuja kiyama. Imekuja katika sababu nuzuli, ruya, pamesimuliwa anna almushrikina qalu linnabii, makafiri walisema kumuuliza au kumwambia Bwana Mtume, in kunta nabiyan, kama wewe ni mtume wa kweli, kama wewe ni mtume, fa akhbirna ani saa, basi tueleze kuhusu kiyama, mata takumu, Lini kiyama kitasimama au lini kiyama kitakuja? Fa anzala Allahu tabaraka wa taala, katika kulijibu hilo ndipo Allah tabaraka wa taala akaiteremsha aya hii ya 187 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema subhanahu wa ta'ala, yasalunaka anis saati, wanakuuliza kuhusu kiyama. Lini kiyama kitakuja? Lini kiyama? Yasalunaka anis saati, wanakuuliza kuhusu kiyama. Ayyana mursaha, lini kiyama kitatia nanga. Pamefananishwa hapa ujio wa kiyama na ujio wa jahazi au meli, kama kwamba inatarajiwa meli itatia nanga siku fulani, basi na wao kiyama wamekifananisha kama kitu kinachosafiri, na kwa maana hiyo kiyama kitatia nanga lini katika dunia. Yasalunaka anis saati, wanakuuliza kuhusu kiyama. Ayyana mursaha, lini kiyama kutia nanga kwake. Qul, sema Muhammadi, wajibu wa shirikina, innama, hakika si vingine, ilmuha, ilmu ya lini kiyama kitatia nanga, inda rabbi, ilmu hiyo amejifadhilisha nayo mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Ilmu ya kujua kiyama kitakuja lini ni ilmu ambayo subhanahu wa ta'ala hakumpa yoyote katika viumbe wake, sio malaikatul muqarrabina wala sio al-anbiya'u wal mursalun. Hii ilmu ya lini kitakuja kiyama, ilmu hii ni ya Allah tabaraka wa taala. Na katika mambo ambayo makafiri waliokuwa na shaka nayo kubwa sana mpaka kubakia katika ukafiri, moja ni kuamini lini, yani kuamini kwamba kitakuja kiyama na kwamba walio hai watakuja wafufuliwe alafu walipwe kwa mujibu wa walioyafanya. Hili suala makafiri kwao lilikuwa ni suala halikubaliki, ndio likawapambanua waumini wakawa tofauti na makafiri, kwa sababu waumini waliamini ujio wa kiyama. Katika sura ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya pili anasema, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanayaamini mambo yaliyo hayaonekani, yakiwemo pepo, moto, siratwa na kiyama kwa ujumla wake. Yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa bil akhirati hum yuqinun, wanaamini siku ya kiyama. Lakini makafiri, hili ni jambo kubwa kwao wao kuliamini, kiasi cha kwamba wanamwambia Bwana Mtume kama kwamba ni sharti ili waukubali utume wake lazima awafahamishe lini kiyama. In kunta nabiyan, ikiwa wewe ni nabii, fa akhbirna, Basi tueleze ani saa, kuhusu kiyama, mata takumu, lini kiyama kitasimama. Tayib, ayana mursaha, lini utiaji wake wananga. Ai mata wuquiha wa huduthiha, lini kiyama kitatokea. Wanauliza suala hili makafiri kumuuliza Bwana Mtume. Wasumiyatil qiyamatu saa, na kimeitwa kiyama kwa jina la saa, lisurati ma fiha min alhisabi, kwa uwepesi wa yale yatakayotokea katika kiyama kutokana na hisabu, kama alivyosema Subhana katika Suratu Nahli, wama amru saati, na halikuwa suala zima la kiyama illa kalamhil basari au huwa aqrabu. Kiyama na uzito wake, lakini uwepesi wa kutokea kwake na yale yaliyofungamana na kiyama, Subhana anasema kalamhil basar, kama ule mpweso wa jicho, au huwa aqrabu, au kiyama kutokea kwake kuko karibu zaidi hata kuliko mpweso wa jicho. Kwa hivyo kiyama anatuambia Subhanahu wa Ta'ala kipo na ujio wake kitakuja haraka sana. Sasa anatakiwa alijibu suala hili Bwana Mtume na makafiri. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, innama, hakika si vingine, hakika si vingine, ukweli halisi, ilmuha inda rabbi, ilmu ya ujio wa kiyama anao Mola wangu. Ujio wa kiyama ilmu yake iko kwa Allah. Ay qul lahum ya Muhammad, wambie makafiri Muhammad, la ya'lamu alwaqta alladhi yahsulu qiyamu saa, hakuna anayejua alwaqta alladhi, wakati ambao yahsulu qiyamu alqiyama, patapatikana kusimama kiyama, hakuna anayejua illa Allahu subhanahu, isipokuwa Allah utakasifu wake. Thumma akada dhalika biqaulihi, kisha akalitilia mkazo hili la kwamba hakuna anayejua isipokuwa Allah. Anasema la yujalliha liwaktiha illa hu, hakuna yoyote aliye na uwezo wa kujua kiyama kitakuja lini, kiyama kitatia nanga lini, illahu, isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo anayejua kiyama kitakuja lini. Ay la yakshifu amraha wala yudhhiruha linnasi, wala hakuna anayeweza kuweka wazi jambo lake illa Rabbu subhanahu, isipokuwa Bwana aliyotakasika bidhati. Fahuwa alalimu biwaktiha, yeye ndiyo anayejua kiuhalisia kiyama kitakuja lini. Thaqulat, suala la kujulikana ujio wa kiyama limekuwa zito, fi samawati wal ardi, katika mbingu na ardhi. Ay adhumati ala ahli samawati wal ardi, hili jambo limekuwa zito kwa wakazi wa mbinguni na ardhini. Haithu, kwa namna ambayo yushfiquna minha, wanakiogopa kiyama, Wayakhafuna shadaidaha, wanaziogopa shida za kiyama. Wa ahwalaha, na wanaogopa kishindo cha siku ya kiyama. Subhanahu wa ta'ala. Aya kama hizi za masala ya kiyama zimekuja katika sura nyingi, na amezileta Mwenyezi Mungu mwahala mwingi kwa ajili ya kuthibitisha kwamba kiyama ni jambo la hakika, ijapokuwa watu leo hawajaweza kukiona kiyama, lakini ni jambo la hakika. Kwa mfano katika Suratu Naziati Allah tabaraka wa taala anasema, yasalunaka ani saati, wanakuuliza Muhammad kuhusiana na kiyama. Ayyana mursaha, lini utiaji wake wananga, kiyama kitakuja lini? Anaambiwa Bwana Mtume, fima anta min dhikraha, wapi na wapi wewe Muhammad uweze kukielezea kiyama kwamba kitakuja lini na wakati gani. Ni mbali sana hilo kuwa na ilmu nalo. Ila rabbika muntahaha, ujio wa kiyama umebaki kwa Mola wako, ndiyo mwenye kujua lini kitakuja kiyama. Anayejua ujio wa kiyama ni Allah peke yake. Innama, hakika si vingine, anta mundhiru, wewe ni mkhofishaji, man yakhshaha, wa yule ambaye anakiogopa kiyama. Wewe kazi yako kumkhofisha na kumuelekeza afanye nini kitakachoweza kumvusha salama katika hii siku nzito ya firru lmar'u min akhihi yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi yauma yatadhakkaru linsanu ma saa wa burrizatil jahimu liman yara yauma tubla sarairu. Hii ni siku nzito sana, siku ambayo yaj'alul wildana shiba, itawafanya watoto kuwa na mvi. Hii ni siku inayotaka maandalizi, na moja ya maandalizi yake kwanza kuamini kiyama kipo. Ukisha kuamini ndipo utafata maelekezo ya Bwana Mtume, nini ufanye ili uweze kupata salama siku hiyo ya kiyama. Na kiyama cha kila mmoja wetu kinaanzia pale atakapokuwa anatolewa roho. Huwezi ukasema ninangojea siku hiyo ya kiyama, huenda wewe usifike ile siku ambayo kiyama kitatokea katika dunia. Lakini kiyama changu na chako kitaanzia pale tutakapokuwa tunavuliwa roho. Yauma tubla sarairu, siku ambayo kama ulikuwa na maovu yoyote mbele za Mwenyezi Mungu hapata kuwa na siri siku hiyo. Yauma tubla sarairu, siri zitawekwa wazi. Fama lahum min quwwatin wala nasir, anasema Mwenyezi Mungu hawatakuwa na nguvu ya kuweza kuzuia aibu zao, machafu yao walioyafanya yasionekane na walimwengu, wala hawatakuwa na mtetezi na muombezi wa kuwaombea katika hili. Ya Rabbi, ili aibu sana. Haitakuwa hivyo. Tayib, katika aya nyingine Subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Fussilat, ilaihi yuraddu ilmu saa, kiyama ujuzi wa kuja kwake, lini kitatokea, Ujuzi huo uko kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anayekijua. Lakini akatwambia katika surati Shura, yastaajilu biha, wanaokiharakia kiyama na kukiuliza uliza, alladhina la yu'minuna, ni wale watu ambao hawaamini ujio wa kiyama, ndio wanaouliza uliza kiyama lini, kitakuja lini, kama kwamba wameshakuwa na maandalizi ya kutosha. Basi watu wanaouliza uliza kiyama, Allah anasema alladhina la yu'minuna, ni wale wasiokuwa na imani. Walladhina amanu, ama wale walio na imani ya Allah, wanaoamini siku ya mwisho, wale wanaoamini mushfiquna, wao wanaogopa kiyama, angalau watangulie kuondoka duniani kabla ya kiyama hakijaja. Wayalamuna annaha alhaqu, na wao wanajua kwamba ujio wa kiyama hili ni suala halipaswi kuwa na shaka, ni suala la uhakika, ni suala ambalo mwanadamu yoyote afe leo afe mwakani na siku yoyote, lakini lazima atakusanywa katika hii siku inayoitwa ya Kiyama. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake awambie wafuasi wake au pamoja na wafuasi wake, faaqimu wajhaka, kama unataka salama ya siku ya Kiyama, faaqimu wajhaka, uthibitishe uso wako kwa maana ya dhati yako. Faaqimu wajhaka, ithibitishe dhati yako lidini alqayyim, katika dini ile ya haki, dini anayoikubali Allah tabaraka wa taala. Fanya hivyo min qabli an ya'tiya yaumun, kabla haijaja ile siku, la maradda lahu min Allahi, siku hiyo ikija hakuna kuambiwa tuisogeze kidogo tupate kuweka mambo sawa. Hii siku hakuna kusogezwa mbele. Yaumaidhin, siku hiyo wale wanaokiuliza kiyama na kukifanyia istihizai na kejeli, yasaddauna, watakuwa wakipiga kelele, watakuwa wakipiga kelele, wanauliza aina almafar, leo mahala gani pa kukimbilia ili mtu aweze kuokoka na kuwa salama. Kalla, ataambiwa kwa hakika, la wazar ila rabbika yaumaidhinil mustaqar, safari hii ni safari ya kuelekea kwa Mola wako. Kwa hivyo hiyo ni siku ya Kiyama. Anaambiwa mtume wetu awajibu makafiri, innama ilmuha inda rabbi, ilmu ya kujua kiyama lini kitakuja, ilmu hiyo iko kwa Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiyo anayejua kiyama kitakuja lini. Ay qul lahum ya Muhammad la ya'lamu, hakuna anayejua. Ay la yakshifu amraha wala yudhhiruha linnasi illa rabbu subhanahu bidhati fahuwa alalimu biwaktiha, yeye ndiyo anayejua kiyama kinakuja. Kiyama kinakuja. Thakulat fi samawati wal ardi, suala la kiyama limekuwa zito na kutopea kwa wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini. Ay adhumati ala ahli samawati wal ardi haithu, Kwa pale ambapo yushfiquna, wanaogopa, minha, wayakhafuna shadaidaha wa ahwalaha, na vishindo vya siku ya Kiyama. Hadha tafsiri ya maelezo ya kipande hicho, mfasiri anatuambia kaulu Qatada, ni kauli ya mfasiri mmoja Imamu Qatada. Waqila almaana, kuna kauli nyingine inasema thakulati fi samawati wal ardi, maana yake khafiya ilmuha ala ahli samawati wal ardi, imefichikana ilmu ya kuja kiyama kwa wakazi wa mbinguni hawajui, kwa wakazi wa ardhini hawajui, anayejua ni Allah tabaraka wa taala. Tayib, walakinna akthara nnasi, naam, thakulati fi samawati wal ardi la taatikum, qiyama hakitawajilia illa baghtatan, isipokuwa kitawajilia ghafla. La yaatikum, kafu ya khitabu, wanakusudiwa makafiri wanaopinga ujio wa kiyama, ndio anawazungumza Allah, waambie la taatikum, kiyama hakitawajilia illa baghtatan, isipokuwa kitawajilia kwa ghafla sana, kitawajilia kwa ghafla sana. Hakiji labda kwa maandalizi, kwa maana yasalunaka ya Muhammad an waktiha, wanakuuliza kuhusu wakati wa kiyama, basi waambie kitawajilia baghtatan, kwa ghafla. Aya inaendelea, yasalunaka, wanakuuliza kuhusu kiyama, kaannaka, kama kwamba wewe Muhammad, hafiyun anha. Tafsiri moja ya hafiyun anha, kama kwamba wewe Muhammad umekuwa ukituuliza sana kutaka kujua habari za kiyama. Kaannaka, kama kwamba wewe Muhammadi, hafiyun anha, kama kwamba wewe umekuwa ukiuliza sana kuhusu habari za kiyama. Tayib, ay yasalunaka ya Muhammad an waqtiha, kuhusu wakati wa kiyama, kaannaka kathiru suali anha, kama kwamba wewe unauliza sana, shadidu talabi limaarifatiha, kama kwamba wewe unauliza sana uweze kujua. Wanauliza namna hiyo. Tafsiri nyingine, kaannaka hafiyun anha, maana yake nini? Tafsiri nyingine maana yake, yani wanakuuliza hawa makafiri kuhusiana na kiyama kama kwamba uko karibu nao, kama kwamba una urafiki nao, kama kwamba mmezoeana sana kiasi cha kwamba wanakuja kukuuliza kiyama kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni watu ulio karibu nao. Hii tafsiri nyingine, kaannaka hafiyun anha, kama kwamba wako karibu sana na wewe. Tayib, wale walio na tafsiri wanaweza wakaangalia hapo chini katika namba 4, ndiyo yapo maelezo hayo kwa urefu. Tayib, qul innama ilmuha inda Allahi, Allah anarudia tena, sema Muhammadi uwajibu, innama, hakika si vingine, ilmuha, ilmu ya kujua kiyama kitakuja lini, inda Allahi, ilmu hiyo iko mbele za Allah peke yake. Ay la ya'lamu waqtaha wala la ya'lamu waqtaha Illa Allahu, isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Liannaha, kwa sababu hicho kiyama, minal umuri lghaibiya, ni katika mambo ya ghaibu, allati staathara biha allamul ghuyub, mambo ambayo Allah tabaraka wa taala amejifadhilisha nayo mwenyewe kuyajua, hakumpa mtu mwingine katika mambo hayo. Hivyo ndivyo anavyoelekezwa Bwana Mtume awajibu makafiri wanaouliza kwa njia ya istihizai, mata saa, kiyama lini? Wanauliza kama kwamba wana maandalizi nacho. Lakini sisi tunaoamini kiyama kinakuja, sisi tunaoakidi kiyama kiko njiani, ni wajibu wetu kujitahidi ala kulli hali katika kutekeleza amri za Mola wetu na katika kuyaepuka makatazo ya Mola wetu, laalla siku ya kiyama kwa fadhila zake Allah tukawa na sisi miongoni mwa watakaofanikiwa. Tayib, Allah anatuambia yastaajilu biha alladhina la yu'minuna, wanaokiharakisha kiyama na kukiulizia mara kwa mara kiyama ni wale watu wasiokuwa na imani. Walladhina amanu, ama wale walio waumini, mushfiquna, wao wanaogopa, wayalamuna, na wao wanafahamu, annaha alhaqu, kiyama ni jambo la haki na litatokea wakati wowote. Subhanahu wa ta'ala katika suratu Muhammad anasema fahal yandhuruna, kwa maasi walioyafanya na istihizai na kejeli wanazodumu nazo, fahal yandhuruna, hawana wanachokingoja, illa saa, isipokuwa wanangojea kiyama, anta atiyahum baghtatan, kiwajilie haraka haraka, waqad jaa ashratuha, na alama za kiyama tayari zimeshakuja. Haya anayasema Mtume katika miaka 1400 na iliyopita, anazungumza waqad jaa ashratuha, kiyama tayari zimekwisha kuja alama zake. Fa anna lahum idha jaatuhum dhikrahum, kutawanufaisha nini hawa makafiri wakati kiyama kitakapowajilia, wakaja wakakumbuka kweli leo kiyama, wanakuja kukumbuka katika wakati ambao hauna wanufaisha tena kwa kukumbuka kwao. Yauma yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, anakuja kukumbuka mwanadamu wakati ambapo hakumnufaishi tena. Sawasawa na mwanadamu maisha yake kayatumia katika maasi na michezo. Sasa Mungu kamkirimu maradhi, amekaa kitandani, hawezi kuinuka, akili angali nayo, anasema hapa nikiinuka nitaanza kutekeleza ibada za swala, yale madudu yote nitayaacha. Aliyemwambia katika maradhi hayo atainuka nani? Anakuja kukumbuka wakati ambao haunufaishi tena ukumbukaji wake. Ndivyo anavyotueleza Allah, fa anna lahum idha jaatuhum dhikrahum, kutawasaidia nini wao kiama kitakapowajilia? Wakati kiama kinakuja ndio wanakuja kukumbuka, ah, kiama kimefika. Kwa kweli hapo Mwenyezi Mungu anatuambia hapatakuwa na maslahi yoyote. Kule katika surati Yasini anatuambia namna kitakavyokuja kiama kwa uharaka, Fala yastati'una tawsiyatan, hawatapata muda wa kuhusiana baba na mwanawe, mume na mkewe, mtoto na mzazi wake, hawatapata muda wa kuhusiana. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un, na wala hawatarudi majumbani kwao wakafe pamoja na familia zao, haitapatikana nafasi hiyo. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, mwingine atakuwa anauza kitambaa ashakikata, anataka amfungie mwenye mnunuzi, kiama tayari. Mwingine alikuwa anatengeneza ukuta wake, ndio kachukua kamba afunge, kiama tayari. Kwa hivyo fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Kwa maana hiyo basi, sisi tunaoamini kiyama tuchukue maandalizi yetu mapema. Tayib, Mtume katika asharatu saa zimekuja hadithi nyingi, zimekuja hadithi nyingi, ndiyo Mtume akielezea katika asharatu saa, alama za kiyama. Miongoni mwa hadithi hizo kuna hadithi Mtume anasema, yakunu fi akhiri zamani rijalun, katika zama za mwisho mwisho wa dunia watakuja kupatikana watu, maahum siyatun, watakuwa pamoja nao wakitembea na bakora. Kuna watu akhiru zamani, katika ashratu saa, watu hao watakuwa wanatembea na bakora, kaannaha adhnabul bakari, zile bakora zao kama mikia ya ng'ombe. Watu hawa yaghaduna fi sakhati llahi, wakitoka asubuhi wanatoka wakati Mwenyezi Mungu kashawakasirikia, wanatoka na bakora kwa madhumuni ya kwenda kuwapiga watu wasio na kosa lolote. Lakini wayaruhuna, wanaporudi jioni wanarejea fi ghadabillahi, wakiwa wameghadhibikiwa na Allah. Ikifika kipindi hicho cha watu kupita mitaani wakawa wanawapiga wenzi wao bila ya sababu ya msingi au kwa mambo ya kidunia tu, elewa min ashrati saa. Na hao wanaowapiga wenzi wao waelewe kwamba ndiyo Mtume alishawazungumza kwamba wao wanapotoka asubuhi Mungu ameshawakasirikia, na wanaporudi jioni Mungu amewaghadhibikia. Kwa hivyo wajielewe kabisa, watu wanaopiga wenzi wao kwa dhulma wasifikirie Mwenyezi Mungu katika pumzi anazowapa wakaendelea kupiga wenzi wao wakadhani wako salama. Waelewe hiyo ni istidraj, na kwamba kuna siku Allah atawatia mkononi. Na nyinyi waumini eleweni hilo ni katika ashratu saa. Kwa hivyo mtu azidi kupania katika twaa. Hiyo ni dalili moja katika dalili nyingi. Miongoni mwa hadithi anazoelezea ashratu saa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, sinuna, kuna miaka inakuja khadaatun, hiyo miaka ni miaka ya udanganyifu sana. Katika miaka hiyo yukadhabu fiha sadiqu, yule mtu mkweli atazungumzwa mpaka aonekane kuwa ndiyo mtu muongo. Wayusaddaku fiha alkadhubu, lakini yule muongo kwa maneno yake na propaganda zake na vyombo vya kumsaidia kueneza maneno yake, Na uongo alionao inafika mahala watu wanamuona kama kwamba yeye ni mkweli. Wayukhawanu fiha al-aminu, wale waaminifu ndio wanaambiwa makhiana, lakini wale makhiana ndio wanaaminiwa. Si hivyo tu, wayantiqu fiha arruwaibidha, watazungumza katika siku hizo, watu wanazungumza neno kwa niaba ya jamii, hali ya kuwa jamii haikuwatuma, na maneno yenyewe wala sio maneno ya haki. Elewa, ni katika asharatu saa. Na bila shaka Waislamu yako mengi, lakini muda unakuwa hautoshi. Haya mawili tuliyoyasema ni wakii kabisa, yanatokea duniani leo. Kukikuta kikundi au watu wameweka mkakati kabisa wa kuwapiga ndugu zao bila ya sababu yoyote, ni jambo la kawaida katika mataifa mbalimbali duniani. Hata haijulikani kwa nini wamekosa, lakini ni kwa sababu tu ima ya kuwafurahisha watu fulani. Wajielewe watu hao, pamoja na kwamba pumzi zinatoka hazikwami, pamoja na kwamba kuna siku wanakwenda kusaini, lakini waelewe saini wanazosaini, wanasaini hali ya kuwa Mungu amewakasirikia na wanasaini hali ya kuwa Mungu amewaghadhibikia. Na kama leo hawajulikani, kuna siku Mungu ameiita yauma tubla asarairu, watajulikana watu hao, watajulikana. Tayib, Subhanahu wa ta'ala anatuelekeza hivyo. Walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi. Walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi, la ya'lamuna sababa alladhi liajlihi ukhfiyat, watu wengi hawajui ni kwa sababu gani Allah mpaka akaamua kiyama kukificha. Watu wengi hawajui ni kwa sababu gani Allah ameamua kukificha kiyama. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, ay la ya'lamuna sababa alladhi liajlihi ukhfiyat. Qala al-Imamu al-Fakhru ar-Razi, Fakhru ar-Razi anasema wal hikmatu, na hikma fi ikhfai saati, ya kukificha kiyama, anil ibadi, ili waja wasikijue kitakuja mwaka 2023 mwezi wa 5, wasijue hivyo. Annahum idha lam ya'lamu mata takunu, watu watakapokuwa hawajui lini kiyama kitakuja, kanu ala hadharin minha, watu wanakuwa na tahadhari zaidi ya hicho kiyama. Lau kama tungelifahamu kiyama bado miaka 15 kuja kwake, kwanza tungelitesa vibaya vibaya, Tukajichana vibaya vibaya, lakini kwa sababu hatujui, sisi ambao Allah ametupa akili tukamwamini Allah, tukaiamini siku ya kiyama, siku zote tunaishi ala hadharin, tunaishi kwa tahadhari. Sichukui cha huyu, huenda wakati ninanyosha mkono kukichukua ndiyo kiyama changu kikafika. Siendi kuzini, huenda wakati niko katika zinaa ndiyo kiyama changu kikafika. Siendi kulewa, huenda wakati wa kulewa ndiyo kiama changu kikanifika hapo hapo. Siwezi kumpiga mtu kwa njia ya dhulma, huenda wakati ninampiga tena Mungu kashanighadhibikia na kiama changu ndiyo hapo hapo. Wahalumma jarra. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tuwe na hadhari kubwa, kwa sababu kiama wakati wowote kitaingia. Imamu Fakhru Razi anatuambia hivyo. Fayakunu dhalika, Kule kuwa na hofu kiyama kinaweza kikaingia wakati wowote, adaa ila taa, ndiyo kunampelekea mtu katika taa ya Allah, wa asjar, na jambo hilo ndiyo lenye kumkemea mtu anil maasiyati, limweke mbali na maasiya ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu hajipi tamaa, kesho mimi naweza nisifi, yani hajipi tamaa nitafika kesho, hofu yake kwa Allah inakuwa kubwa. Watu waliokuwa hawana hofu kama kesho nitakufa au kesho kutwa, ndio hufanya mambo yasiyoingia akilini. Sawa? Lakini anatuambia Allah, amma man khafa maqama rabbihi, huwa kinafuata nini? Wanaha nafsa anil hawa. Tayib, qul, sema Muhammad, la amliku li nafsi, mimi kama mwanadamu, mimi kama kiumbe, la amliku li nafsi naf'an, si miliki nafsi yangu mwenyewe kuiletea ya manfaa, wala dharra, wala similiki nafsi yangu kuiondoshea madhara, illa ma shaa Allah, isipokuwa kwa utashi wa Allah subhana. Kwa lile analolitaka Allah ndiyo mimi Mwenyezi Mungu ananiwafikisha, kama jema ninalifanya, kama ovu ninaliepuka. La amliku li nafsi, similiki nafsi yangu, kuimilikia nafsi yangu, naf'an, jambo lolote litakayoiletea manfaa nafsi yangu, wala dharra, wala jambo lolote litakayoiletea madhara nafsi yangu, illa ma shaa Allah, ay illa bimashiatihi ta'ala, isipokuwa kwa kutaka kwake Allah tabaraka wa taala. Fakaifa amliku ilma saa, ikiwa hata mimi mwenyewe cha kujinufaisha siwezi kukileta, cha madhara siwezi kuyaondosha, vipi nifikie katika kiwango cha kujua ilmu saa? Tunakwenda pamoja. Walau kuntu a'lamu lghaiba, lau mimi ningelikuwa ninajua mambo ya ghaibu, lastakthartu minal khairi, ningelikithirisha sana mambo ya kheri. Wama masani ya suu, na katika maisha yangu yote nisingelifikwa na baya lolote, lau ningelikuwa ninajua ilmu lghaibi. Maneno haya Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake atwambie, lakini maneno haya hayapingani na kauli ya Mwenyezi Mungu nyingine Subhanahu wa Ta'ala inayosema kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, qul, sema Muhammad, in adri, mimi Muhammad sijui, aqaribu ma tuaduna, hayo mnayoahidiwa ya kiyama, kufufuliwa kwake, pepo na moto, mimi kiuhalisia sijui. Akaribu ma tuaduna, yako karibu sana haya mnayoahidiwa kutokea kwake. Am yaj'alu lahu rabbi amada, au mambo hayo Bwana wangu atayapa muda, yana siku nyingi kidogo, yana miaka mingi kidogo, mimi sijui. Anasema hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alimul ghaibi, Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo mwenye ilmu ya mambo ya ghaib. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, katika mambo ya ghaibu Mwenyezi Mungu hamfahamishi yoyote katika mambo ya ghaib, Illa man irtadha min rasulin, isipokuwa aliyomridhia mwenyewe Allah katika mitume yake humfahamisha baadhi ya mambo ya ghaib. Kwa hivyo pamoja na kwamba aya imekuja kutwambia walau kuntu a'lamu lghaiba lastakthartu min alkhairi wama massani suu, hii siyo hoja ya kusema kuna baadhi ya mambo ya ghaib Bwana Mtume awe hayajui. Bali Bwana Mtume kuna baadhi ya mambo ya ghaib Mwenyezi Mungu amemfahamisha. Tunafahamiana eh? Baadhi ya mambo ya ilmu ya ghaib Mwenyezi Mungu amemfahamisha mtume wake, na miongoni mwa hayo aliyofahamishwa ni zile ashratu saa aliyotwambia kwamba huko munakokwenda swinfanin, kuna makundi ya watu wa aina mbili, lam arahuma, mimi katika huu wakati wangu, zama zangu hizi ninazoishi, sijapata kuona na ninatarajia sitapata kuwaona watu hao. Watu hao nao wakija ni katika ashratu saa. Watu gani hao? Akasema rijalun, kutakuja watu huko, kutakuja watu siku za mwisho, fi aidihim, katika mikono yao watakuwa wakitembea na asiyatu, mabakora, yadhiribuna nnasa, watakuwa wakipiga watu. Ukiona hilo limetokea, kiama hakiko mbali. Alafu akasema watakuja wanawake kasiyatun, wenyewe wataona ariyatu, kasiyatun na ariyatun, wamevaa wenyewe wanavyoona, lakini kiuhalisia kwa mujibu wa sheria wao wako uchi. Ruusuhunna ka asnimatil bukhti, majichwa yao wameweka mahelpi mi, majichwa makubwa waonekane wana nywele za mitendeni, kumbe wamezaliwa kwetu Rufiji eh? Makundi mawili haya la yadkhulna aljanna, watu hawa la yadkhuluna aljanna, hawataingia peponi, wala yajiduna rihaha, wala hawatapata harfu ya pepo. Mtu wa kwanza mwanamke anayetembea uchi. Mtu wa pili mtu anayetembea na bakora akawa anawapiga watu, hawana kosa, lakini wameamua tu kuwapiga watu, na watu hao hawataingia peponi illa man taba. Tunakwenda pamoja. Tayib. Kwa hivyo aya hii inatuambia alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu ndiyo anayeyajua mambo ya ghaibu. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu ya ghaibu, Mwenyezi Mungu hamfahamishi yoyote, mtu tu yoyote au malaika, illa man irtadha min rasulin, isipokuwa aliyemridhia Allah katika wajumbe wake. Kuna baadhi ya mambo ya ghaibu anamfahamisha. Tuko pamoja? Tayib. Aya zinaendelea kutuelekeza, walau kuntu a'lamu lghaiba lastakthartu min alkhairi wama massani yasuu, na baya lolote lisingelinigusa. Ai lau kuntu a'lamu lghaiba lahtarastu minasui, ningelijihifadhi na mabaya yote. Walakin la a'lamuhu, lakini sina ilmu ya ghaib. Falihadha, kwa sababu hiyo, yusibuni ma qudira li, yananifika yaliyokadiriwa yanifike, minal khairi washarri, katika kheri na katika shari. In ana, sikuwa mimi Muhammad ibn Abdullah illa nadhirun wa bashirun, isipokuwa mimi ni mhofishaji, isipokuwa mimi ni mbashiriaji.
Hiyo ndiyo sifa ya Mtume Muhammad aliyopewa na Mola wake. In ana aima ana, sikuwa mimi, illa nadhirun, isipokuwa mimi ni mhofishaji, wa bashirun, na mimi nimepelekwa nije kuleta habari njema, liman amana, kwa yule atakayeamini. Aima ana illa abdun mursalun, mimi ni mja wa Allah niliyopelekwa, lilindhari walbishara liqaumin, indhari na bishara kwa watu maalum. Watu gani? Yuuminun, wale watu walio na sifa ya imani ndio wanaofaidika na ujio wa Mtume Muhammad. Tayib, liqaumin yu'minuna bashiran wa nadhiran liqaumin yu'minun, kwa watu walio na imani. Ay liqaumin yusaddiquna bima ji'tuhum bihi, kwa wale watu ambao wanaoamini na kusadikisha kile ambacho nimewajilia, min indillahi, wanasadikisha kinatoka kwa Allah. Ujio wa Mtume Muhammad watakaonufaika ni sisi waumini. Ndio maana Allah anasema in ana, sikuwa mimi. Maelezo haya anayanukuu Nabii Muhammad, in ana, sikuwa mimi, illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minuna. Huwa alladhi, yeye ni Bwana ambaye khalaqakum, yeye Allah ndiyo aliyewaumba, min nafsin wahida, sote sisi wanadamu tunatokana na nafsi moja. Huwa alladhi, yeye ni Bwana ambaye khalaqakum, amewaumba nyinyi, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja. Ay huwa subhanahu dhalika alazhimu sha'ani alladhi khalaqakum jamia, yeye amewaumba wote, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, min ghairi muinin, bila ya msaidizi yoyote, min nafsin wahidatin, kutokana na nafsi moja, hiya Adamu alayhi salam, wajaala minha zawjaha, kutokana na nafsi hiyo Allah tabaraka wa taala akajaalia mwenza wake. Wajaala minha, akajaalia kutokana na baadhi ya nafsi hiyo, min ya tabidhi, wajaala minha, akajaalia Mwenyezi Mungu kutokana na baadhi ya nafsi hiyo, zaujaha, akajaalia mwenza wake. Ay wa khalaqa minha Hawaa liyaskuna ilaiha, amefanya hivyo Mwenyezi Mungu ili huyu Adam apate utulivu, liyaskuna, ili apate utulivu, ilaiha, kwa huyu bibi, ay liyatmainna ilaiha wayastaanisa, apate uchangamfu, biha, kwa kuwepo na huyu mama Hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuumba kutokana na nafsi moja, amemuumbia mwenza wake baba yetu Adam, liyaskuna ilaiha, ili apate utulivu, apate kutulia kwa mama yetu. Katika surati Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumuumba baba yetu Adam na mama yetu Hawa, alimuelekeza baba yetu Adam akiwa na mama Hawa, kama anavyosema, faqulna ya Adam, ewe Adam, inna hadha aduwwun lak wa li zawjik, huyu Ibilisi huyu adui yako pamoja na mkeo, tahadharini sana, fala yukhrijannakuma minal jannati, tahadharini asije akawafanyia vituko Ikawa sababu ya kuwatoweni peponi. Fatashqa, unakokwenda duniani utapata mashaka, ukitoka peponi unakokwenda ni mashaka. Fatashqa, tabu zimeelekezwa kwa mume. Fatashqa, ukitoka katika pepo utapata mashaka, kwani wewe humu peponi alla tajua fiha wala taara, njaa hakuna humu, lakini vile vile wa annaka la tadhmau fiha wala tadhha, hakuna kiu, hakuna joto, hakuna shida yoyote. Kwa hivyo tahadhari sana na Ibilisi asije akakutoa. Sasa ukiiona aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema wajaala minha zaujaha liyaskuna ilaiha, na kule katika surati Rum akatwambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu, kama kwamba tulikuwa tushafika duniani. Mwanadamu mwanamume anakwenda kuhangaika huku na kule, huko na huko, akirudi nyumbani kiburudisho chake na kitulizo chake ni ahali wake nyumbani. Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Na neno litaskunu ilaiha katika surati Rum, hiyo lamu hiyo litaskunu ilaiha, wanasema wanawazuoni ni lamu la aqiba au lamu sairuria. Kwa maana gani? Ili huyu mke upate utulivu, ni wewe unatakiwa kumuandaa, ndio utapata mke wa kupata utulivu. Unapotaka kwenda kuoa, nyumba gani unakwenda kuoa? Vigezo gani vilivyosababisha wende ukaoe? Haya yote ya kuyazingatia. Unamleaje huyu mtoto unayetaka aje kuolewa ili awe utulivu kwa mume wake? Yote haya yanatakiwa yazingatiwe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema liyaskuna ilaiha, amemuumba huyu mama ili baba apate utulivu. Liyatumainna ilaiha wayastaanisa biha, apate uchangamfu, akichoka akandwe kandwe, abembelezwe bembelezwe, anataka kunywa maji anyweshwe. Mahala gani panauma mume wangu? Anataka kutoka aombewe dua, mume wangu nenda salama, lakini tafadhali usilete vyakula vya haramu kwa kuogopea kama ukurudi na chakula sisi tutasema. Wake kama hao. Liyaskunu ilaiha falamma taghashaha, mume alipokwenda kwa mkewe, hamalat hamlan khafiya, bibi akachukua ujauzito ulio mwepesi. Hamlan khafia, wakati iko nutfa. Hamlan khafia, wakati iko alaka, inakuwa bado hamlan khafia. Katika maelezo haya, baada ya kuondoka liyaskuna ilaiha, ili neno falamma taghashaha, baadhi ya wanawazuoni wameliondosha sasa kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, wanasema huyu ni mwanamume na mwanamke mwingine. Falamma taghashaha, huyo mume alipokwenda kwa mkewe, hamalati hamlan khafia, khafifa Hamalati hamlan khafifa, akachukua ujauzito ulio mwepesi. Ai falamma jamaaha hamalati biljanini, amebeba ujauzito hamlan khafifan duna izajin likaunihi nutfatan, ndiyo kwanza ingali nutfa, fi badi il amri, mwanzo mwanzo wa hali yenyewe. Qala Abu Suudi fa innahu inda kaunihi nutfan au alaqatan akhaffa alaiha, inakuwa nyepesi mimba ikiwa bado nutfa, ikiwa bado alaka, Binisbati ila ma ba'da dhalika min almaratibi, kulinganisha na hatua nyingine zitakazokuja baada ya hapo. Kwa hivyo amebeba mimba nyepesi, famarrat bihi, yani mimba hii famarrat bihi ay istamarrat bihi ila hini miladihi, ikaendelea mimba na huyu mbebaji wa mimba mpaka wakati wa kuizaa ile mimba. Falamma athqalat, alipotopezwa huyu mama na hiyo mimba, ay thaqula hamluha wasarat bihi thaqila, ilipokuwa sasa mimba imeshakuwa mzito. Falamma athqalat, kwa ufupi ilipomfanya sasa mimba imtopeze yule mama, daaullaha, bibi na bwana kwa ujumla wao wakamuomba Mwenyezi Mungu. Ndiyo da'u au da'awa? Da'awa Allah, wakamuomba Mwenyezi Mungu rabbahuma, mola wao. Ai da'awa Allah murabbihima, mlezi wao, wa malika amrihima, na mmiliki wa mambo yao. Wakasema la in ataitana saliha, kama utatupa mtoto aliyotengenea sura yake, maumbile yake yuko sawa sawa, saliha, mtoto aliyotengenea, lanakunanna minashakirin, sisi tutakuwa miongoni mwa wenye kukushukuru. Falamma atahuma saliha, alipowapa huyo mtoto aliyotengenea, ay falamma wahabahuma alwalada saliha sawiya, alipowapa mtoto mzuri mwema aliye sawasawa maumbile yake, jaala lahu shurakaa, wale wazazi wawili wakamfanyia Mwenyezi Mungu kuwa ni anawashirika fima atahuma, katika yule mtoto ambaye amewapa, Katika yule mtoto ambaye amewapa, ay shurakaa ma Allahi faabadul authana, wakabadilika wakaabudu masanamu, authana wal asnama, wakaabudu masanamu. Mungu anasema fataala Allahu amma yushrikun. Maelezo ya kipengele hichi cha aya ndipo wanaposema wanawazuoni kwamba haya yaliyotokea hapa ya kupata ujauzito, wakamuomba Mwenyezi Mungu awajaalie mtoto mwema aliyotengenea, baadaye watu wenyewe wazazi wakaja kumshirikisha Allah. Haya ndiyo yanayothibitisha hakuwa Adam na mama Hawa, kwa sababu hawa hawakuwa washirikina. Tumeelewana? Fataala Allahu, ametukuka na kutakasika jalla wa ala amma yushirikun, na vile vyote ambavyo wanadamu wanamshirikisha navyo Allah subhana. Wakati wetu utakuwa umemaliza, na inshallah kesho tukipata nafasi tutaelezea haya wanayoyasema wanawazuoni kwa mnasaba wa aya hii. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala watoto wema. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala viongozi wema. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala kheri na neema zimiminike katika nchi yetu. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala dini ya Kiislamu itamalaki katika nchi yetu. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala wanawazuoni wajae katika nchi yetu. Innaka ala ma tashau qadir ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaykal masir wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.